We he, security wa ama anaitagwa aje, si security DCI wa Director J. We yule naye anachekesha, yani yule hatrust anybody which is very good. Halafu hata yeye mwenyewe hajitrust, hmm? Hajitrust. Alafu Director J kitu na yeye ananichekesha jana alikuwa anasema nikipa wewe ni ati twende, hata kama tuko wawili, nikienda mimi naweza tu shika mtu na nimrushe tu huko kwa nini, mi naweza anguka na mtu. Unajua mahali nilicheka ni wapi? Aki nilicheka mahali nilicheka ni mahali yule kijana yule mzee yule mafia ambaye alichukua kitoo. Imagine kama Jay alikuwa na nguvu vile nilimuona jana ako na nguvu, na kuambia angemkanyaga ule tena, watu wangekunja huyu mtu kama nini, kama kasufuria, hmm? Alafu kitu ingine unajua ile nini, ile silaha ya ule mtu ile gun ilianguka chini na Jay akaichukua tena, yule mtu aka nini, angempiga teke moja aweze kuanguka tu hivyo tu. Hebu sikia sasa, mimi na hata ningekuwa hapo mimi kwanza ningefaint before hata niambiwe ninyamaze, mimi ningefaint, I'm telling you. But Jay huyu DCI wako huyu na yeye anachekesha. Yaani nimesikia akisema akiuliza yule msichana yule ambaye alikuwa ame nini bakiwa, akimwambia mtu anaingiaga aje? Sasa mi nikitaka kuingia huko kwa hiyo Illuminati yenyu naweza ingia? Woi, aki wewe DCI, kama utanitazama hii video, usiongee maneno. Unajua maneno ya mdomo pia ina nguvu sana, ina nguvu sana. DCI wa Director J True KTV, maneno ya kinywa chako ina nguvu sana. Usitamani hata kuomba uingie huko, maanake huko kazi ile unaenda pale, wewe unaijua tayari ni kukunywa damu nini, watu damu, sacrifice nyingi za kishetani. Unaweza hata ingia kule na umalize hata familia yako yote, watoto, majirani na kila kitu, na mwishowe wewe watakumaliza. Afadhali ile clean money ile ambayo unapata mwenyewe na unashukuru Mungu, hata ukilala njaa hiyo siku moja unajua umepata clean money, si ndio? So mimi nakuomba usiku unasema maneno ya kinywa chako, manake ina nguvu sana. Hata yule msichana alikwambia usitamani kuingia pale, na kwa kweli usitamani. Na maswali kama hiyo wachana nayo DCI. You are very respected DCI. Na mimi kitu nimekupendea, you trust nobody. Hata wewe mwenyewe utrust hata ile nini, ile kifuri yako, ile shadow yako, you don't trust it and that is very good. Alafu tena kuna kitu moja nimependa sana, hiyo kitu tena nimeipenda sana ni wewe ukianza hata ukishika mtu hata kama ako hali gani unamchukulia kama suspect, which is very good because you should treat everyone like a suspect until proven guilty. Inaitwa until proven guilty. Yes, you need to do that. Alafu tena huyu, yani sijui nimemuonaje mpaka ananifanya nicheke. Jana alikuwa anasema apewe Jack Daniel. Mi hata nilicheka, nilisema guy aki DCI na yeye anakaa aje? Guys, apewe basi Jack Daniel kama hiyo itamfanya apate nani? Apate kito wetu. Eh? Aki jamani, anaomba Jack ikinaitwa aje? Jack Daniel, anataka Jack Daniel. Aliambiwa sijui inatoka 4000 ama something like that, akaulizwa sasa hii uweke tu kwa tumbo. Alafu nakumbuka wakati walienda msituni, aliambia Jay, wewe unajua wewe nilikwambia ununue Jack Daniel wewe. Yaani kama angekunywa Jack Daniel angempata kitoo. Na kama hiyo ndio itamfanya apate kitoo, hata mimi nitamnunulia hiyo Jack Daniel. Tamnunulia. Akunywe hiyo Jack Daniel tuone kama atapata kitoo. Yes. Anyway, mnafanya kazi mzuri sana na tunaomba msi delay so much cause we need to see Kitoo. Na pia tunaomba, I don't know why, I still feel like wamemfanyia kitu mbaya, but we pray and we trust in God because sisi wote Ni wanakamati, tuna watch zile video mnatuwekea pale. Kama ako sawa, ako sawa, tutashukuru Mungu, si ndio? Asanteni.